Nasema ni kila mmoja wetu, kwa sababu najua huko kwenye social media uzuri sipo huko, kwa hiyo hata mnaponishambulia mimi huwa labda mtu anitumie, hata siwasikii. Haya ninayosema, kila mmoja atizame afya yake. We kama una kilo 100 yanakuhusu sana. We kama una uzito sawa sawa, unasema mimi nita maintain hapa nilipo. It's not a one size fits all. Kila mmoja ana level tofauti ya stress, kila mmoja ana changamoto za afya za kwake. Kwa sisemei hapa, mkitoka hapa waandishi wa habari, magazeti kesho, Janabi asema Tanzania nzima sasa tufanye hiki, hapana. Naomba tuelimishe kwa kihalali kilivyo. Hapa tena mtaona hii nani inaoneshaje, huku rangi za kijani kidogo, hizi ndo sehemu nchi ambazo saratani ya matiti ni ndogo, na hawa wenye rangi nyekundu zaidi ndo saratani ya matiti ni kubwa zaidi. Na slide zangu mbili tatu za mwisho. Mimi ni muumini mkubwa sana, na hata tunapoingia kwenye hii season ya sikukuu, tunaweza tusiitizame hii sana, lakini naomba sana tutakaporudi January, ushauri wangu huwa hauna gharama. Akiuhasa mwandishi wa habari, unakupunguzia matumizi ya fedha. Asubuhi hapa Aminaeli wote kawapa chai na kila mtu kanywa chai. Sasa wewe usinijibu mimi, jiulize tu, nyinyi mlikunywa chai leo asubuhi hapa, wangapi mlikuwa na njaa? Au mmekunywa kwa sababu Aminaeli ametoa chai? Na tukitoka hapa kuna break nyingine, kutakuwa na chakula hapo, mtakula tena. Ninachosemea chai sio lazima kunywa asubuhi, kwa sababu bahati mbaya interpretation mnaosema huko nje, Janabi akataza watu kunywa chai. Naomba niwaambie, neno breakfast maana yake ni kuvunja funga. Mimi sio kwamba sinywi chai. Chochote ninachokula, wasaidizi wangu wako hapa ofisini, naweza kula saa 6. Alafu sili tena mpaka nakuja kula saa 2 usiku. Maana yake nini? Nimefunga masaa 16. Kuna siku nakula hayo matunda saa 6, alafu nakuja kula chakula cha jioni saa 12. Maana yake nini? Nimefunga masaa 18. Kuna siku nasema leo nitapush. Kitu cha kwanza nitaingiza mdomoni, nitaanza saa 8. Alafu nitakuja kula saa 12. Maana yake nimefunga masaa 20. Na kuna mara moja kwa mwezi nakula mara moja. Kwa nitakuwa nimefunga masaa 23 siku hiyo. Nini ninachofanya? Nasikia dada anasema no, wewe jaribisha. Hatujawahi kumlaza mtu au kufa mtu hapa kwa sababu hajanywa chai. Hiyo madaktari wenzangu, mmewahi kulaza mtu wa namna hiyo? Hapana. Good. Unapojipa huu muda, mwili unajisafisha. Detoxification ndio kinachotokea kwenye mwili. Mwili unajisafisha. Jamani, vitabu vyetu vya dini si vinasema Kwaresma, Ramadhani, Shabani na kadhalika. Hata huyo aliyetuumba hakutaka tuwe tunakula mida yote. Na mimi nasema hii intermittent fasting ni tofauti na fasting ya Ramadhani. Ramadhani ni dry fasting, hamna kugusa maji, hamna. Mimi ninaposema na fast, wasaidizi wangu wanajua, naagiza chai bila sukari, naagiza kahawa na kunywa maji. You have to rehydrate yourself. Kwa naomba nimalizie kwamba naomba sana waandishi wa habari, kila mmoja wetu na viongozi wenzangu, hebu jua hizi namba 5 ambazo ni muhimu sana. Jua pressure yako ikoje, jua uzito wako ukoje. Hii ndo nilisema HbA1c. Jua sukari yako ikoje, jua saizi yako ya kiuno, na jua mafuta unayo kiasi gani. Hizi namba ndo key katika maisha yetu wote. Mwisho kabisa, nini mchukue kwenye Christmas hii? Moja, naomba tuongeze ulaji wa mboga za majani na matunda. Naomba sana Tufanye mazoezi, kutembea, kunyanyua weights, kwa sababu watu wazima miaka 70, 80 wanashindwa kutembea, sio kwa sababu ni watu wazima. Hii ni kosa kubwa sana tunalifikiria. Tizama mtu mzima, mtizame babu yako, mtizame bibi yako, mtizame babu yako leo ukirudi. Misuli haipo. Huwezi kutembea kama misuli haipo. Sasa ili waweke akiba ya misuli huko mbele ije kuwasaidia, ije tusaidie sisi, na it's not late. Mimi nikinyanyua vyuma na mguu, najenga hii misuli, ndio itanisaidia huko mbele ya safari kuja kutembea sawa sawa. Sintotembea nini ninachomuomba Mungu siku zote, nikija kufika miaka 80 niweze kuwa nafanya kazi kama mtu mwenye miaka 60. Sisemi kwamba nikifika miaka 80 niweze kuwa kama mtu wa miaka 18, hata kidogo. Na mimi nafanya mazoezi kila siku asubuhi. Siendi gym, nafanyia mazoezi nyumbani kwangu. Natembea na nyanyua, sio ile ya six pack ya mabodyguard wa nani Harmonize, hapana. Mimi naongelea ile ya kujenga afya yetu. Tujaribu sana kupumzika. Sleep hygiene ni kitu muhimu sana. Tupunguze stress za maisha kwa njia mbalimbali. Na ukitaka kupunguza stress, mimi nasema fanya mazoezi. Kwa sababu mimi siamini kwamba ni kwa sababu ya genes ndio tumebadilika huku. Hapana, hivi hapa ndio vilivyotufikisha huku. Kwa hiyo angalia tunapobadilika, na mimi nasema wote humu ndani, mwambie mwenzio, naomba Mungu anipe uhai. Wewe mwambie jirani yako hapo. Kwa sababu nataka kujua tukitoka hapa huku tutakuelekea kutakuwa wapi. Na nafikiri slide ya mwisho. Na nafikiri nimemaliza. Jamani, mimi niwashukuru sana. I hope hii ndio ilikuwa salamu zetu kubwa kwa kwenu nyinyi wote, na naomba nimalizie hapo.